Kamati ya ulinzi na usalama wilayani Kigamboni yawataka wawekezaji na wamiliki wa nyumba zilizopo kando kando ya bahari ya Hindi kuzingatia sheria za umiliki wa maeneo yao kama zilivyoainishwa kwenye hati zao. Kamati ya rufaa ya maadili ya TFF yatupilia mbali rufaa ya aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho hilo Michael Richard Wambura aliyefungiwa maisha kujihusisha na soka. Na habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Radio Magic FM popote pale ulipo. Naitwa Fred Mwanjala na kukaribisha katika kipindi hiki cha asubuhi njema. Lakini kwanza kabla sijaanza kukusomea habari za kitaifa, mtazamaji wa Channel 10, na kukumbusha uingie katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na Twitter. Utoe maoni yako kuhusiana na mada iliyopo mtandaoni siku ya leo inayohoji nini maoni yako kuhusu ujenzi wa ukuta kuzunguka machimbo ya Tanzanite. Unadhani itasaidia kwa kiasi gani kuwadhibiti watoroshaji wa madini hayo kwa njia za magendo? Hiyo ndiyo mada iliyopo mtandaoni siku hii ya leo. Basi na tuanze kipindi chetu cha asubuhi njema kwa taarifa inayosema Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kigamboni ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Hashimu Mgandilwa imewataka wawekezaji na wamiliki wa nyumba zilizopo kando kando ya bahari ya Hindi kuzingatia sheria za umiliki wa maeneo yao kama zilivyoainishwa kwenye hati zao za umiliki ili kuepusha matumizi yasiyofaa ikiwemo kufanya biashara ya magendo pamoja na kusafirisha wahamiaji haramu.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufanya ziara ya kushtukiza kwenye baadhi ya maeneo yaliyopo kando kando mwa bahari ya Hindi wilayani humo ambayo yanamilikiwa na wafanyabiashara mbalimbali, mkuu wa wilaya hiyo Hashimu Mgandilwa amesema kumekuwepo na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatumia vibaya rasilimali ya serikali ikiwemo mwambao wa bahari ya Hindi, kitu ambacho katika wilaya yake hataki kitokee. Aidha, Mgandilwa amesema wilaya yake haikatazi wawekezaji kuwekeza kwenye nyanja mbalimbali, bali anahitaji wazingatie sheria na taratibu za kiusalama ambazo zimewekwa na wilaya hiyo ili kulinda haki ya kila mwananchi. Miongoni mwa wajumbe na watumishi ambao Mgandilwa aliambatana nao kwenye ziara hiyo ni pamoja na mwanasheria wa Baraza la Taifa la Mazingira NEMC Bwana Machele Heche, ambapo pamoja na mambo mengine amehimiza wawekezaji kutotumia vibaya vibali vya ujenzi wanavyopatiwa kutoka kwenye baraza hilo. Rajab Chwaya, Channel 10.
Vibarua wanaofanya usafi wa mazingira katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma kwa mkataba wameanzisha mgomo baridi wa kuendelea kufanya usafi ndani ya manispaa hiyo kutokana na kucheleweshwa malipo yao kwa kipindi cha miezi 6 sasa, ikiwa ni pamoja na kukosa vitendea kazi, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya vibarua wanaofanya usafi wa mazingira katika manispaa ya Kigoma Ujiji, akiwemo Haruna Juma na Huseni Bandiko, wameeleza hali ngumu wanayokabiliana nayo katika utekelezaji wa majukumu yao, ukiachilia mbali malipo yao ya kila mwezi, lakini pia ukosefu wa vitendea kazi ikiwa ni kikwazo kwao na hivyo kuhatarisha afya zao.
Tuna miezi 6 hatujalipwa mshahara. Ukisema udai unatishwa kufukuzwa.
Tunafanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini mshahara unakuwa kulipwa kwao ni kazi, yani ni migogoro. Alafu isitoshe kazi kama kazi, vitendea kazi hapo grambuti ni mgogoro, gloves ni mgogoro, max ni mgogoro, pia hata overall za kazi yani kuzipata inakuwa ni mgogoro, ukisema ni vurugu. Alafu imefikia hatua hata kama unadai mshahara ukisema ngoja nikomae, unaambiwa utafukuzwa kazi, unatishwa, yani inakuwa ni kama vitisho.
Kutokana na kuzagaa kwa uchafu katika manispaa ya Kigoma Ujiji, baadhi ya wafanyabiashara kwenye soko la Mwanga, Mariamu Huseni na Yasin Feruzi, wameeleza adha wanazokabiliana nazo kutokana na kuzagaa kwa uchafu huo unaosababisha harufu mbaya kwenye maeneo yao ya biashara.
Tumekuwa tunaathirika kiafya. Kwanza kabisa mazingira hayaridhishi. Pili, wanahitaji tutoe ushuru kwa kutulazimisha na kutushutumu kwa lazima kwamba tuweze kuwapa pesa zao wakati hawatutendei haki, tukiwa tunaumia kiafya.
Hiyo uchafu unakuwa unaganda hapa, inabidi sisi wananchi tunafanya biashara sokoni tunachangia kutafuta mtu wa kuondoa uchafu huo, na hiyo ndio kero tulionayo hapa sokoni.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Hussein Ruhava amekanusha taarifa za madai hayo ya miezi 6 na kueleza kuwa anatambua madai ya watu hao kwa kipindi cha mwezi mmoja.
Siku ya Alhamisi kabla ya Ijumaa Kuu, vibarua wote wamelipwa madai yao ya mwezi mmoja kati ya miezi miwili. Kwa hiyo kwa wale wote ambao waliorodheshwa kwenye dokezo la malipo Wamelipwa, lakini kwa taarifa nilizonazo kuna wengine hawajalipwa kwa sababu kwenye orodha ya dokezo lililoandaliwa hawakuwemo. Ni kwamba kwenye ishu ya vifaa, wavibarua wote ambao wako chini ya manispaa, afisa afya manispaa ana jukumu la kuhakikisha kwamba wafanya usafi wote au vibarua wote wanaofanya swala la usafi lazima wawe na vitendea kazi.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umesema umepokea kifo cha mwanaharakati wa Afrika Kusini Winnie Mandela kwa huzuni, huku wakimtaja kuwa ni mwanamke shujaa katika kupigania ukombozi, lakini usawa na ni mfano kwa wanawake wapambanaji barani Afrika.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania Gaudensia Kabaka akizungumza na waandishi wa habari amesema UWT itaendelea kumwenzi Bi Winnie Mandela katika harakati zake za kupigania haki za wanawake barani Afrika.
Atakumbukwa kwa umaarufu aliyokuwa nao, na nimesoma zaidi kwamba huyu mama alipata umaarufu tangu akiwa shuleni. Alipoanza kuona hali ya ubaguzi inaingia ndani ya mashule na maeneo mengine ya wazi ambayo Waafrika walikuwa wanazuia wasitembelee. Kwa hiyo akaanza kupata hiyo ari ya kutaka kuondoa ubaguzi huo wa rangi. Kwa hiyo kabla hajaolewa. Kwa hiyo Mama Winnie Mandela hakupata umaarufu kwa sababu ya kuwa first lady. Umaarufu wake umetokana na yeye mwenyewe kuona ubaya ndani ya jamii na kuwa na hamu ya kutaka kuondoa ubaya huo.
Aidha, UWT imezitaka halmashauri zote nchini kuhakikisha inatimiza wajibu wao kwa kutoa 10% za vijana wanawake zilizotengwa kwa ajili ya kuwawezesha kimitaji, lakini pia imesikitishwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii na kuwataka wazazi na walezi kuwajibika katika malezi ya vijana.
Na niwaambie kwamba kuanzia sasa UWT moja ya kazi zetu itakuwa hiyo. Sababu sisi tunaunganisha wanawake, ni chombo cha kuwasemea wanawake. Tutafuatilia kwa karibu swala hili na hatutasita kutoa taarifa katika mamlaka za teuzi zao kwamba hawa wanatuangusha katika swala hili ambalo liko wazi kabisa, halina ugumu. Huwezi kusema huna hela, ni hiyo hiyo ulionayo unatenga 10%. Kwisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amezitaka halmashauri zilizopo katika mkoa wa Katavi na zilizosababisha mkoa huo kushuka kielimu kutoka nafasi ya pili katika mitihani ya taifa na ya darasa la 7 mwaka 2016 kufikia ya 9 mwaka 2017 kujitathmini.
Akizungumza katika kikao cha wadau wa elimu, mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amesisitiza juu ya upimaji wa maeneo ya shule.
Naomba zile shule ambazo za sekondari na primary ambazo bado hazijakamilishwa kupatiwa mpaka hati zikamilishwe ili kusudi tuondokane na tatizo la watu kuvamia maeneo ya shule. Ni tatizo kubwa sana mijini. Kwa hiyo juhudi hizo ziendelezwe ili kusudi tuweze kuondokana na adha hiyo.
Kwa miaka yote hii mitano, kila mwaka tulikuwa tunasonga mbele, lakini kwa mwaka huu kuna dosari kidogo. Matokeo ya mitihani yetu ya mwaka 2017 hayakuwa mazuri kama tulivyozoea, hasa kwenye mitihani wa elimu ya msingi darasa la 7. Utaona tumeporomoka.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa Mpanda Michael Nzyungu ameeleza jinsi halmashauri yake ilivyoweza kupima maeneo ya shule.
Mheshimiwa, shule za sekondari 10 tulizonazo za serikali zina mipaka rasmi, tumeshawekea mipaka na hizi shule nyingine zipo kwenye hatua ya kupewa hati. Shule za msingi 12 nazo tayari tulishaweka mipaka.
Basi tukuombe nawe kwa nafasi yako endelee kutusaidia, lakini kidogo wananchi wameanza kuelewa elewa kidogo, lakini ukitilia mkazo kwa nafasi yako inaweza kutusaidia zaidi sisi kuweza kusaidiana na wadau wote kuweza kuboresha miundombinu kwenye maeneo yetu ambapo kuna matatizo.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Kangi Lugola ameagiza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuorodhesha vyanzo vya maji vinavyopatikana katika maeneo yao, kinyume chake ataorodhesha majina yao na kumkabidhi Rais John Magufuli.
Amesema hayo akiwa katika ziara iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA kuangalia uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji vya Mto Ngerengere mkoani Morogoro katika kampasi ya Mazimbu.
Ninaagiza ndani ya mwezi mmoja wafuatao mtengeneze mpango mkakati maalum ndani ya mwezi mmoja utakaoonesha namna ambavyo tutakwenda kunusuru chuo hiki. Mamlaka ya bonde la Wami Ruvu, sekretarieti ya mkoa wa Morogoro, manispaa ya Morogoro pamoja na uongozi wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine.
Mkuu wa chuo hicho Profesa Raphael Chibunda amesema miaka ya nyuma walikuwa wakipata mafuriko, lakini kutokana na shughuli za uchimbaji mchanga, mafuriko ya mwaka huu yamekuwa makubwa na kuhatarisha maisha ya wanafunzi na wakufunzi pamoja na majengo.
Kuwa tayari kushirikiana na kuanzia wizara na halmashauri, mkoa, kwa nguvu tutakazokuwa nazo kupunguza athari ya mafuriko ambayo yanakwenda kuikabili ile kampasi yetu. Lakini sidhani yanakomea tu kwenye kampasi yetu, kwa sababu mto kutoka pale unaenda. Siwezi kusema kinachotokea baada ya eneo la chuo, lakini I'm very sure kwamba nako kutakuwa kuna madhara ya aina fulani.
Tunafanya survey kwa tunafikiri ingekuwa jambo zuri wangekuwa hata na mpango wa muda mfupi na muda mrefu kuhakikisha kwamba lile eneo basi angalau linapandwa miti, sababu lile eneo ni kubwa. Yani ile eneo chanzo kikubwa cha siltation kwa kweli ni huku. Kwa hiyo eneo kama angalau kila mwaka wanapanda kidogo, wanapanda kidogo, wanapanda kidogo, baada ya miaka 10 15 ile eneo lote litakuwa limejaa miti, na kwa hiyo itapunguza kwa kiasi kikubwa, pamoja na juhudi zingine za kuzuia watu wasiendelee kuchimba mchanga.
Ziara hiyo iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA inalenga kuangalia athari za kimazingira zinazotokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinaharibu vyanzo vya maji na kusababisha hasara. Na mwisho wa habari za kitaifa. Na sasa tuzigeukie sasa habari za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa kwamba kamati ya rufaa ya maadili ya shirikisho la soka nchini TFF imetupilia mbali rufaa iliyokatwa na aliyekuwa makamu rais wa shirikisho hilo Michael Richard Wambura ya kupinga kufungiwa maisha kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu.
Akisoma hukumu ya rufaa hiyo kwa takribani saa 2 kwenye ofisi za TFF jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Ebeneza Mshana amesema rufaa hiyo ya Wambura haikuweza kuwa hoja za msingi za kuishawishi kamati yake kubatilisha adhabu iliyotolewa na kamati ya maadili. Amefafanua kuwa jopo la mawakili watatu waliokuwa wakimtetea Wambura wakiongozwa na wakili maarufu Masumbuko Lamwai hawakujikita kujibu tuhuma zilizomtia hatiani mteja wao. Badala yake walijieleza katika kuzungumzia ukiukwaji wa taratibu na kanuni dhidi ya Wambura.
Ushahidi uliopatikana kutokana na rekodi za rufaa hii. Kamati hii ya rufaa ya maadili inaona kwamba rufaa hii ya Michael Richard Wambura mbele yetu haina misingi ya kusimama, na hivyo basi tunaridhia uamuzi ule uliotolewa na kamati ya maadili kwamba Michael Richard Wambura afungiwe maisha kujishughulisha na shughuli zozote zinazohusiana na soka. Na vile vile tunapendekeza kwa mamlaka husika za TFF kwamba tuhuma hizi dhidi yake zipelekwe kwenye vyombo husika kwa ajili ya uchunguzi zaidi na hatua stahiki.
Baada ya kusomwa hukumu hiyo, mmoja wa mawakili wa Wambura, Emmanuel Muga Agustino, alizungumza na waandishi wa habari na kusema mteja wake alitarajia hukumu hiyo ya kwamba kwa sasa anafanya mipango ya kukata rufaa kwenye ngazi nyingine za kisheria ili kupata haki yake.
Lakini pia substance ya hukumu tulivyoisikiliza, mwenyekiti amesema kwamba tulijikita kwenye technicality, yani tulijikita kwenye mambo ya ufundi tukaacha kumtetea. Lakini hayo mambo anayoita ya ufundi yako kwenye kanuni, na kama kanuni imeandikwa inabidi yafuatwe hayo hayo. Kwa hiyo kimsingi Wambura amesema kwamba njia za rufaa zitakuwepo na atakata rufaa basically popote ambapo anaona kwamba atapata haki.
Kamati hiyo ilipitia rufaa nyingine ikiwemo ya Danstan Mkundi aliyefungiwa maisha baada ya kutiwa hatiani kwa kufanya udanganyifu kwenye mapato ya mechi kati ya Simba na Ndanda FC ya Mtwara, ambapo kamati hiyo ya rufaa imebariki adhabu hiyo kwamba ni halali.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Na katika soka tunaambiwa kwamba timu ya Yanga Dar es Salaam imerejea jijini Dar es Salaam kutoka Morogoro ilikoweka kambi ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Wolaita Dicha ya Ethiopia. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa leo uwanja wa Taifa ukiwa ni wa kwanza wa mzunguko wa kwanza, ambapo Yanga inatarajiwa kuanza katika dimba lake la nyumbani na marejeano wiki moja baadaye huko Addis Ababa. Katika mkutano na waandishi wa habari, kocha msaidizi wa Yanga Shadrack Nsajigwa na mkurugenzi wa ufundi wa Wolaita Dicha Abdan Haile Michael wamesema wametabiri pambano kuwa gumu kutokana na kila timu kujitahidi kutafuta ushindi.
Wachezaji karibia wote ambao walikuwa Morogoro, karibia wote walikuwa salama, kasoro labda wachezaji wawili ambao waliungana na sisi, lakini baadaye tena wamepata matatizo kidogo. Kwa kiujumla timu iko salama. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Of course, Yanga has a very good history against Ethiopian teams. I know, we know that. But we'll try to, if every team wins or if every team plays using his own way of playing, I think it will not put any pressure upon us. But this doesn't mean that it will be a very easy game.
We are here to play against Yanga, and we have our own preparation as the previous games. We are not here for vacation.
Na mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi, nitarejea sasa kwa ajili ya udondozi wa magazeti. Magazeti takriban yote leo yameandika kuhusiana na ukuta wa Mererani ambako amiri jeshi mkuu amewatunukia vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa zaidi ya 2000 kwa uzalendo wao kutokana na kujenga ukuta ule.